This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Haya.
It's a wagwan day.
Wagwan wagwan.
Manze jo, Rock City Podcast.
It's the beefing season.
Manze, beefing season tuko nayo hapa sai sai. Wengine wakiingia Ramadhan, wengine wameingia beefing season.
Ilikuwa vitu ingine mwecheche za kawo mtu.
Manze, ni East versus East ama ni East versus East plus East versus West.
Halo.
Sasa
Sasa acha nikwambia sasa hii nini tangoja Nairobi problem. Sasa tuelewi sijui ni East gani.
yeah, manze.
Lakini nasikia sahi ati watu wa Burua yuko East, so wacha tuone.
Ati nimesikia hivyo pia. Pia ati nimesikia pia ati dump site iko chini.
Ai ai ai, umesikia damu iko chini?
Ati nimesikia hiyo story.
Ai. Wewe kwanza, hebu sikia.
Mbogi ya dump site.
Hebu kwanza wewe kwanza hebu sema Geoffrey Mosiria, hebu kuwa serious. Hey, wewe tulia wewe.
Manze, lakini manze mambo imekuwa vula. Unajua mimi kama fan hapo hivi nimekuwa nikienjoy muziki, entertainment imekuwa ikiget vula. Hadi sasa sijakuwa nikiwatch ma movies za ati hiyo nini nini. Kazi imekuwa tu ku
Kungoja tu doba.
doba manze, nangoja mboka doba na bado nangoja 58 flavor.
Mboka doba. Private flavor. Safi babu.
Iko na different flavors.
Different flavors zinatoka tu mwecheche mwecheche.
Manze jo. Hata ukiulizwa hapo hiyo beef by the way, unajua mimi by the way kwa kitu nataka sana nielewe vizuri.
Yeah.
Hiyo beef ilianza juu ya nini? Like unaweza sema ilianza juu ya nini?
Ai. Mimi naweza sema hapa. Hapa tulikuwa tunatuja mnisa mgani hapa? Mnisa mgani hapa ana control street? Ama wengine na porojo, unaona? Tujue kweli wa mambo iko wapi? Kwani ni nini?
Ngori iko wapi?
Kuna ngori, ni vile tu tunataka tu kujua ni mnisa mgani hapa yenyewe ameshikilia streets dem. Unaona? Si kusema wewe ni mwenye East, kumbe tu sio mtu wa East.
Yeah. Literally sahi like 10, 20, 30 minutes ago.
Anawa.
Ni anao imeisha?
Anawa ilikuwa isha drop. Nikakwambia tu lazima tu reply kwani ni nini?
Hapana, ni 20, 15 minutes.
Mimi wacha sasa saa moja. Nilitop 6 bana.
Saa moja? Oh, ni saa moja, ili drop 6.
Top 6 mazee.
1 hour 20 minutes ago.
Yeah.
Manati amedrop hapo hivyo.
Manati bad every day.
Bad every day.
Wewe.
But nikiangalia hadi before tufike bad every day, pia nimesikia ni banga pia. Like unakumbuka like unajua sasa mimi naweza sema like hii shida yote ilianza na hawa jamaa kuanza kuingia live, wakaanza kufungua roho sana kwa live, ama unafilaje?
Yeah. Maybe hapo kwa live ndo tulifungua roho. Pale
Ilikuwa tu ni sinema bro.
Mimi nakwambia pale Mr. R. Alifungua roho manze, wezi ni show. Mzee pia mimi niko na talent. I can do this.
Akamwambia creativity yake isimsumbue.
I can do this.
Jo.
I can do this.
Hiyo beef haikuanza na sijui nani anaambia mwingine hiyo rap gangster, lakini yeye si gangster.
Kaangusha.
Nani aliambia huyu mwingine hivyo?
Si Manati.
Na huyo Manati aliambia Buruklyn Boyz, nyi mnaongeanga juu ya gangster life na nyi hata hamjai catch a pod.
Oh, Manati aliambia
Hiyo hata mjui.
Akawashow usirukie wave yake ya dancehall, alisema kwanza ni
wasidandie karia.
Tudadie career wave. Kwanza anasema hii dancehall ni yake. Sawa.
Bila hadi hakuna debate hapo yani.
Hii ring ni yake. Ndio maana nakushow, ndio maana nakwambia Manati anasema it's a war to everybody.
Anasema hivyo.
It's him against the world. Si alianza na wale wa kitambo, hakuna haja tuseme.
Dunia.
Sasa tuna focus on the future.
Nita focus on the future. Si ati nini.
Sasa hapa ndo nakushow sasa Manati akasema, huyu jamaa huyu. Sasa wakabanjana pale live live. Mana Right akasema acha nikushow. Akasema Mr. Right akasema hold my beer. Hold my beer akatoa stima. Sasa kwa stima sasa tukaona okay.
Mambo ikaanza kuescalate.
Okay. Alafu ai Manati akaona wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Si tunaongelea pen game. Acha nikweke kwanza wewe ni dump site, wewe kwanza sikutambui. Ni dump site.
Ulisikia kwanza vile waliletana hapo hivyo, Walikuwa wamechill hivi manze, ni ile design. Mimi najua tu kwa dhani kitu tu ati itakuwa tu ya live nini nini.
Alafu ishe.
After tu nione nani Mr. Right hapo hivyo ameenda hapo hivyo amesema
Mimi kwanza Mr. Red alinishtua, unajua alienda akatoa vida.
Akatoa tu video akasema majamaa,
Vida ingine mwecheche pale ako na THZ.
akasema hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Chai. Ai.
Nikajua sasa hapa mambo inaenda kukua flavored, mambo inaenda kukua escalate.
58 flavor to the thing.
Sasa ikakuwa kiasi kiasi stima ikadrop. Stima kudrop, mkurugenzi wetu pale 1960 akasema hakuna vile.
Nini takataka cha tupeleke dump site.
Intakataka. Akawapeleka dump site. Kwanza akasema atawatokea ndani hizo freezer manzi, unacheki.
Freezer. We unasema nini? Kwanza wacha kwanza kuna hiyo comment ya freezer, acha tuendelee.
Aka kiasi kiasi sasa tumechill hivi. Ama jamaa kwanza kukakuwa kuna fracas zilitokea hizo ends. Kiasi kiasi yote
Bedhe pale Doni kulikuwa na vitu kwa grao.
I think
Kwa grao usiku.
the same day ama same night. Hata lakini hiyo gidhaa hiyo tu period tu yani.
The same night dump site ilitoka. Maurugosha akasema kwani ni nini? Mimi natambua vurugu, mimi sitambui mdomo.
Oh, so Moru ndo alidandia before AJ adandie.
Si mkuje. Naweza sema hivyo. Juu mimi niliona Mauru wa kwanza kwa juu ya nduthi. Mko wapi? Mko wapi? Unafanya saba.
Sasa alikuja akakana hizo story akasema yeye alikuwa tu ako malap tu yeye hadi hajui hizo tu yeye. So ulicheck hiyo live. Akasema hadi hajui hizo riba.
Hiyo day mimi mambo ya Mauru ni ngumu bana. Sisi tuko kwa grao. It's your word against mine.
So alafu sasa wamemaliza, sasa like wamemalizana, like wametoka kutoa dump site. Sasa mamemes pia zikatembea tembea online, najua mmecheck hizo mamemes.
Ish.
Mamemes ni mingi. Yaani nakwambia wanatufeed pande zote jo.
Content.
Content entertainment to the fullest.
Mwichichi.
The same day nani wakasema wakakonfirm wakawatolea Titanium. I think hiyo after hizo mafracas, I think the following day
I think ni seven ama ni 8 hours later. Genje sana ikadrop.
genje sana in Titanium. Spotify unaipata ka Titanium. The first day ikapiga like 300,000 views bana.
Manze.
The first day. One day hivi hapo hivyo YouTube iko 300,000 jo. Wacheki.
Watu wanasema wenyewe hapo kina Baby Boys wako na wafuasi.
Maana tia
Lakini wacha niwaambie, Manati akasema wacha niwaambie. Hata mimi sina haraka ya yenu mimi. 12 hours later.
Amedrop ingine mwecheche. Hiyo sasa ni like 1 hour, 1.5 hours ago yani.
Ingine mwichiche bro.
Ingine moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto.
Sasa I bad every day. Bad, bad, bad. Sasa yeye anakuambia sio story ya freezer, anasema kwanza hiyo riba ya freezer niliingilia juu madha yako anauza ice. Wewe my G. Mimi nilikuwa nisikia ile inaandika kwa hivi okay, wow.
Na ni madhaa nani ati anauza ice?
Sijui ni mavu ama ni mato. Sasa wewe mato tulia, tuna control streets. Mato ni mato pana. Mato CJ. Mato ni I think ni Mr. Right.
Nani anauza ice?
Sijui ni mzee nani alikuwa anauza ice. Juu yeye amesema tu kwa hiyo reba niliingilia hiyo reba ya freezer. So kumbuka kuna episode aliongelea story ya freezer, Steam ilikuwa inaongelea story ya freezer. Hapo amemalizia I think on the third verse. Amemalizia hivi akisema manzio reba ya freezer niliingilia juu madhaka alikuwa anauza ice. Okay. She
Hiyo si imekuwa personal.
personal my G. Ati
Mpaka hapo anaita na official government.
Mavo, we Mavo hizi ni show shit ati.
Unajua hadi nimejua Denzel ni nani juzi, mazuri sikuwa niko nadhani Denzel Washington.
Ukadhani Denzel Washington kumbe.
Mimi nashindwa Washington amekuja aje Kenya hadi alitoa doba lini?
Denzel ni manati oh.
Kumbe ni Manati.
Kumbe ni manati himself.
Lakini jo kitu kinanibamba jo.
Ni kubad. Alafu sasa naona kushow manati sasa hapo anasema by the way unasema una control ground. Chama ni kushow. Mimi lazima kwanza ni maintainishe ground. Je, mimi sidai mzizi yote apate wet eyes. Hey, my G.
Ati apate what ice?
Apate wet eyes. Unajua hiyo sio achizi na props. Huku sio za kawo. Huku ni serious.
Oh.
Wewe.
Sabanga. Hiyo no saba. Hiyo ni ba.
Isa bro anazitoa tu rhyme. Achezi na si unajua hii cloth line ya BB Boys inaitwa Bag Unit.
Hiyo ni genje.
Anaita Body Unit. Anaanza sijui anaita Body.
Body unit.
Mnitishie na mapro.
Then
Hiyo video wako na maprop maprop.
Akona maprop tu. Afa anaita hiyo crew yao bad unit. Na watrace watu wa nduthi ni kuwa juu ya nduthi.
Inakuwa ni
Na trace msondo
Nduthi ni kuwa juu ya nduthi, mimi kumbe ni mabadi unit. Mwecheche. Mimi nasema nati sana ako hapa tu.
Ako nao bumper to bumper.
Na kuambia sasa hii watu walikuwa wanasema ametulia. Na tume take over.
Ndio hizo lyrics hapo.
Tume take over.
Hii ni doba mpya ya Bad Everyday. Hii imetoka 1 hour, 1.5 hours ago. Acha tuanze hapa juu.
Bede confirm hizo line kwa na kushow.
Yeah. Amesema mnitishie na maprop. Bad unit, kijana unique, mnaona unruly, fully, bad every day. Sina budi juu ya nduthi na trace msee wa nduthi, mnitishie na maprop, bad unit, kijana unique, mnaona unruly, fully, bad every day.
Nduthi. Sawa nduthi.
Sina budi juu ya nduthi na trace msee wa nduthi.
Nduthi.
Hiyo ni chorus.
Hiyo ni chorus.
Hiyo ni kora. Sasa kuna hii line. Kuna line fulani hapo hujui unisa wewe. Naona mavo una yap. Una yap only drop out of high school.
Mavi ni nani sasa?
Sasa mavo ndo Mr. Right sasa. Unaniambia story ya E. Kwanza story ya E kwanza tunaijibu hapa chini. Story ya E kwanza.
Yes, sema kwanza nisikie ba.
Niliwa E na sijali Kenya nitaambia mam niliepa class ni ya disables mtaa. Amejibu hapo. Na kwanza kumaliza shule drop out na unaambia story za E.
So nani goja Mr. Recha jamada form 4.
Inaonekana ni mbaya, ni kubad.
Ni mbaya.
Mavoko mwecheche.
Uchill bana. Unaweza hata
Acha tuendelee pole pole ndio wenyewe usirukwe. Unashinda ukibrag venye crowd una move. Mmekuwa stagnant hizi mtaa mmeleta hadi flow. So unajua flow inamaanisha nini? Yeah. You're not serious. Utaenda home kama Mosiria. So unajua Mosiria alivutwa job ya environment sasa yako sijui wapi customer care.
Wacha we goja bana, mnaenda mbio sana.
If you know, you know, my G. Cheki, cheki.
Geoffrey alivutwa kazi lini tena?
Ai, if you don't know, cheki hizi vitu za 3 months ago. If you know, you know. Oh.
Kwani sikuangi online hapa? Mimi naona niko online manze.
Sasa alafu sasa si ndio? Oh shit.
Hiyo nao ni mbaya.
Ni mwecheche wewe, unasema nini?
That's why sijakuwa nikiona akisumbua maninja sana.
Anasema yeye anajua loss ya kulose bro.
Tulia, acha tuwapange nyinyi watu wa 58 flavor. We, nakwambia amezingoa tu. Sisi si ndio only one Nisa tunaingia ghetto interior.
Interior.
Yeye ndio only mnisa anaweza ingia ghetto interior. Saa hii ni kubigi kijiko ni ndogo. So imagine ni kubigi kijiko ni kadogo.
Sahani kubwa. Shamba kubwa, grave ni ndogo.
Kimwiko ni tall kutoka kijiko uongo. Haizi toka mbio.
Naitoka mbio.
Ai, one day after this kabidi mmepa 34. 2 days after this senke mbili ziko zishago. Insecurity mtaa, madanse wana patrol, inabidi ni control ndio mezo loss ya kulose bro. Inabidi ni control mi ndio mezo loss ya kulose bro.
Najua meza, najua.
Najua story ya kulose bro, so siwezi dai hizo story, so lazima ni maintain, ni control mtaa kwanza ndio nikujibu. Si tu street sasa tumeiwaka wo. Kulkili wanadhani ni za kawom. Ye ni deadly bro.
Zaka Homes ni za kina Shyboy Tycoon.
So nadhani hizi ni jokes, so nitanga za kawom tu.
Zaka Homes ndio Shyboy ndio usemanga Zaka Home tu, Zaka Home tu.
Ukumbuki ni kama tukisikiza asubuhi Kapitan akimwonchoa za kawom tu. Ah, ni kufunguka. Unadhani ni jokes, kumbe ni serious.
Lakini pia nani ile aliget emotional.
Kapitan.
Inaonekana hii kitu imeget too personal.
Too personal. Ground niko hot, chungu kapot, wanisa tuna beef na gavai to support.
Manze, hiyo ni bagaenje, hiyo ni genje. July kenyewe.
Shit.
Hiyo ni point valid.
Ground niko hot, chungu kapot, wanisa tuna beef, gavai to support.
Gava to support.
Sasa line ya pili kwanza ilikuwa imenibamba. Day 1 mkamsho 34, day 2 after this nkembilizi kago insecurity mtaa, madanse wana patrol.
Hiyo inamaanisha grao kwao ni kuhot, sio kaa West kumetulia, zakawa mtu wako tu matire tu.
Zakao.
Ghetto kumewaka, juu watu wanatiki kitu personal.
Bana.
Alafu anamaliza hiyo ni hook hiyo, msinitishie na prop. Hapo hiyo verse 2 anasema niliwa sijali Kenya nitaambia mam niliepa class ni disables mtaa. Ukibaiwa ngodha.
Mi naishi Gotham.
Pana naishi maisha ya Gotham.
Yeah, ile kumbuka hiyo baki sema.
Hiyo baki toka amerelease ile 22nd. Kumbe anaishi maisha ya Gotham. Unafaa niliepa class ni disable za mtaa. Ukibaiwa ngodha naishi maisha ya Gotham.
Nyama, hiyo ni bar, hiyo ni bar.
Tumepata site leo ni kuchai foreman. Sisi ndio the don, tufanye ukose amani home. Mna take over, sijaiwaona Kayole before. Nikiwa Denzel ndio inakuwa ni bloody war. Sasa manati nikiwa Denzel inakuwa bloody war.
Genje.
Nitadoze kwa simiti na niongeze jina kwa wall, kwa niko nini? Star naweza tokea na machuma udhani ni Tony Stark. We!
Genje.
Star inaweza tokea na machuma udhani ni Tony Stark.
Tony Stark ndo tokea na ma iron suit pale.
Hii, Denzel alikuwa amecha.
Moto sana.
Wanasema wananituma samahani tema gat.
It's a banger.
Acha nikunywe maji.
Continue to sip some more juice.
Kidato nitoke na Clarks. Fees kuwa ilikuwa tough.
Buda.
Buda.
Hizo ni mabanga.
Buda. Videsa ni clear na visho yao ni blur. Uff. Nililenga riba ya freezer Jumadhaka na meuza ice. Yani nilikuwa na kushow. Sipendi kuona mzazi akiwa na wet eyes, so msitaje jina yangu kwa any crime. Sasa natembea ghetto nikiishi huko ndio ilikuwa prime.
It's a banger. You know ni genje, ni bar.
Umeget your the last line, ghetto nikiishi huko ndio ilikuwa prime.
Say I'm relax.
Relax. So huko ndo prime. So Denzel sahi hiyo line ya nikiwa Denzel ndio inakuwa bloody war.
Bloody war.
So sahi ni bloody war thing. Yes sir.
So yes, amedrop 1 hour ago. Sa maybe kesho tunaweza dropiwa, maybe hii wiki tunaweza dropiwa kitu ingine, banga ingine.
Bad every day.
We don't know.
Ai.
Mambo tu ina drop tu saa hii maybe.
58 Flavor wanaweza amka hivi waseme kwanza, hata wanasema 6 hour.
Amadi saa hii wako booth.
Kwa boots ya wanasema nini? Kwanza mstari kwanza ije anaamka. Ati Mavo amesema mimi nimedrop nimeacha shule. Ati niko mdogo nilikuwa nabaiwa ngodha. Ati wewe kuwa serious.
Twagoja reply jo.
Mi wenzio line ya wewe kuwa serious. Mo serious shavu. Eish. Maana Denzel wagwan. We kwanza temo hiyo gut.
Hapo Denzel na ame spit mabars ati nini?
Ba after ba.
Mabars bro.
Tuona control mtaa, emi lazima niwamezeshe kwanza before nikuje niendelee. Eish.
Hii beef yenyewe imeanza ki jokes jokes na mambo inaendelea.
Mimi nakwambia
Hii ni 2026 imeanza hivyo.
imeanza hivi na tuko February.
Manze
Sasa mimi kitu inanibamba manzi, hii ina overshadow beef fulani tuko tumesema ngati nedi hii beef ilikuwa genji
beef ya nani?
ya Octo na Kale. Sasa hii ime overshadow.
Ime overshadow hii. Hii nayo inajua ime get real hadi.
Ikasema oh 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 oh. Oh, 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 oh. They are feeding us ni vitu nini? Nini? Ita masoja waite.
Teni masanse.
Ita masan runarara.
Nasemanga vile anasemanga OB ndio plan B.
B. Lakini for now mboka doba pen game itembee.
Mboka Doba. Asi Mboka Doba ndo hadi wame drop like the latest sahi literally tukiadi record sahi. So like sahi for now ni Mboka Doba wame drop.
Tukirokota. So sai tuko
Sasa wacha tusikize 58 Flavor.
sai tuseme hapa tuseme stima 1-0. Dumpsite 1-1. Genje sana 2-1.
2-1.
Sai tumedropiwa. But every day juu sasa the mimi ni kama na T to the worldwide.
Bad every day.
I mean nakwambia 4-2. Kwani ni nini? Tuko 4-2 sai. Hadi nyie mdrop yenyu tuone rieng ni gani.
4-2. Yeah. So Unajua pia nani Mauru alitaja Sosa, Prodigy ama nini Sosa.
So
So alitaja Sosa. Pia Sosa alidrop yake leo asubuhi hadi.
mimi wewe unasema nini? Wakusa amedrop ingine Confession 3. Ni Confession Cypher 3.
Ni Cypher 3, Cypher 3.
Cypher 3.
Mbaya sasa, hiyo ndio ngoma mbaya sana.
Hiyo ni mbaya.
Sasa director tumeona Denzel himself.
Buda wana spit.
Niko like, hey, kwani mtaka kutulia mnisa?
Rada ni gani kwani?
Unataka beef na nani? Sasa simchague tu beef na 58 Flavor ama tumalizane na akina Wakuu.
Manze.
Na bado nasikia sasa ni mambo ya Mauru, achana na sisi tunaongelea Denzel only.
Sasa jatokelea Denzel.
Mambo ya 34 tuliachia Mauru.
But hiyo ni okay, beef pia iko na pros na cons zake. You na feel like pia kwa pros, like inasaidia like industry yetu sasa inapata hiyo traction, hiyo attention.
Hey. Manze.
Juu hiyo attention ndio like ina like ina bring hiyo difference yani.
Manze, hakuna genre ingine za kuwa na beef. Juu we imagine ati watendawili na vijana barubaru wana beef. Tunaweza cheka hadi tulie.
Inaweza kuwa ngumu hiyo. Hiyo inaweza kuwa ni tricky sana.
Hata inaweza kuwa fun. Ni ya peng. Sasa sijui watashindania peng ama nini.
Manze.
Lakini juu manze we are talking about mtaani, to talk about venye ku hood.
Mahudi.
It's beautiful.
Hudi yangu ndio bienje, ati anasema hapana wewe juu hudi yangu ndio bien, anasema wewe hapana. Hadi sisi tunasema hapa hivi 1 2 5 6 6 nini, si ndio wa beard.
Ai, Ronga sisi ni mabadi.
Huku sasa ndio hey, buda.
Hello, 125 to the universe.
Msanii mgani Rongai zaenda na Toxic?
Anasumbuana na mana Denzel. Hiyo ni question, hiyo ni question mwecheche.
Hey, let's okay, last nilicheck.
Lakini niko na msanii hapa. Sijui kama tunaweza mleta kwa kamera changamke. Anaweza nini sasa ni ni amu. Kama hata anataka kuingia kwa hii beefing season. Unajua sasa tuko beefing season.
Sasa ni beefing season manze.
Mimi nakwambia kila mtu, kama mimi nakwambia Manati, kila mtu ako hapa naye, lakini sasa the main beef tu ni ya Baby Boy versus Manati.
Manati.
But sasa wengine wacha watulie.
Lakini sasa ati kigetiwa ati team to team. Ai. Maybe sasa ikue kwa ground. Lakini nakushow kila mtu ako na strength zake, kuna wenye wako na strength kwa ground, kwa ground, kwa street yenyewe, na kuna wenye sasa hiyo wako na hiyo upper hand ukiingia kwa mainstream, ukiingia kiganji, kimfuko.
Yo.
Juu unacheki pia vita inataka mtu ako fiti kimfuko.
Haiwezi ingia wewe kama una.
Huwezi pia jichocha hadi uko umejazaje na uko fiti kimfuko vita. Utaweza.
Hapo unaingia na ma props.
Vita. Ungekuwa unaweza vuruga watu juu ya ati size ungevuruga ama dwarf wenye wako ni mabilionea, huu millionaire. So juu like Game of Thrones for example, huo dwarf fulani unaweza kuwa unaweza mvuruga tu kitaka, lakini juu ya size ama nguvu physical ni hapa man, kipesa ina come down to it.
Joko maganji. Kweli true that.
So unaweza sema like hii beef wanaweza itumia igeuke ikuwe ganji.
Manze create some
Isiende ikuwe tena extreme kiasi kiasi wa tusikie
manze tusipigane kwa grao.
Si washaanza.
wameanza kurap ka Tupac.
Walianza lakini manze ilidim juu tu manze no violence. Don't do that wallahi. Hakuna haja, it makes sense.
Yeah.
Sasa hata nikikupiga nitaflosia nani kesho niko na bima. Nitaflosia nani nikikupiga? Sini wewe mtayetu lai rise ishinde yenyu. Tuko na everything.
Yeah.
Lakini mzee amekuambia wewe si gangster, wewe una rapping tu vitu.
Yes.
Yaani huyo msee ndo anakutafuta.
Unaona kwa TV. Sasa lazima umround umuoneshe.
Nikubie.
Unajua sasa watu wakitaka kuingia, wakitaka kugo nitangoje really go and intentional. Tunasemanga hivyo. So ukitaka kugo really go intentional, itabidi ma stories za ma OB zianze kuingiana na crime scene. Na tumesema tu sahi, tudai stories za ma crime scene, unaona?
Yeye mwenyewe amesema
Tudai stories za kulala kwa samiti alafu andikia hapo tu. Unajua kale ka line 1 2 3 alafu unachora ile line ja.
ile I was here. Na pia ile I was here.
I was here. Hakuna hizo form manze.
Docs was here. Denzel ni jela ndakas,
Manze anako hizo form. Yeah, doba manze sijakata doba. Doba ni feeling, ni energy, ni vibe. But then at the end of the day manze, tutadai tu kujua yeah, mta yenyu ni ngori kuliko yetu. It's a vibe manze. Ni ile tu manze borako. We are talking about our stuff. Sasa hiyo uzuri ni atuongelee vitu za manager. I'm lovely.
Ama wa TZ.
Hata tuongelee vitu za bongo.
Aina chibude chibudi.
Hata tuongelee chibudi chibude.
Hapa number 1 Spotify ni kina either B-boy ama Toxic.
Sasa tunaongelea story ya 34 ama Buru.
Hiyo iko bie.
Naongea stories za Buru. Buru kukoaje? Kuko B. 34 kukoaje?
Manze.
Kuko B.
Manze.
Najua watu wana patrol lakini kuko B. Unaona? Safety ni muhimu manze, juu si wote ni binadamu manze at the end of the day. So lazima tukue safe. As much as tuna entertain. Manze.
Kweli kabisa.
Si Drake alikuwa anakutwa kwa keja yake na wase wake.
Kuna zile
Unajua mambo American manze. Ish.
Hata America ndio noma juu ako mbali. Sasa huu mzee wa Kayole mwingine ako Umo. Na Buru.
Manze
Sasa wote wako East.
Unatembea unakuta msee.
unajua East ni kadogo manze, hatuwezi compare kama Merati kutoka New York uende hadi LA. Manze it's a distance, sijui mpaka upande ndege, sijui nini.
Kwanza ni shots.
Lakini manze hakuna haja tufike huko manze.
Itakuwa mbaya.
Manze hapana, hakuna haja tu lose.
Itachachisha. But
Hakuna haja tu lose wasee.
lakini hapo mimi ndo naenda kufika.
Heri to make something out of it.
Lakini usikii hadi si wao mara ya kwanza au si wa kwanza kutraceana, unajua hivyo. Unajua Mbogi Genje walitracingi nani ile time fulani nani walidisingi.
But then ni hip hop. Shida ni moja, ni hip hop.
So si ati kina inakuwaga personal egoistical shit yani unapata.
Inakuanga personal somewhere. Shit. Juu sasa kama hiyo line ya unanitisha na wenyewe. Producer hapa amesema kwa unanitisha na prop. Namwambia atakuja mpula hii ni prop wewe. Nini prop man? Hii ni prop wewe. Nini inakaa prop wewe? Prop yenyewe inakaanga hivi. Unaona?
Akuja kuuza
But then hakuna hizo man.
ini prop buda.
Hii ni prop buda. Hakuna hizo manzi.
Useme ni prop
Ni prop manzi, hapana, hakuna haja hizo man.
buda. Mimi naona itafika tu hapo, lakini si ati tunaomba ifike hapo, but unaona hadi ya Tupac na Notorious hivyo ndo ilianza, unaona.
Hatudai ifike hapo. But unajua sasa ni story ya kina Tupac na Notorious. They were influenced. Unajua huko Amero bro, wewe lazima uko na mtoo. Mimi kwani huko unatembea na mtoo, kwani unafanya nini na mtoo?
Huku kutembea na mto. Lakini hadi kama utembei nayo, si bado watu wanatembea nayo.
Huko. Lakini kuna
Si ule rafiki yetu jana amefanywa mambo.
insecurity is real. Kuna mamnisa utembe, kuna mamnisa utembea na mamtoo obviously, na kuna wale so unajua kama sio DCIO na umeomoka, you are licensed to work with a gun in Kenya, you know.
Wazidi mbaya.
So unajua zile fracas hufanyika kama kirafu, sijui wewe umekula pom pom.
Nayo.
Na sasa tukifika huko manze ni kubad bro.
Itakuwa mbaya.
Juu hakuna kitu mbaya kama lose life. Unajua everybody is important.
Alafu unajua kukiluzi huyo msee hutaimwona tena. Mwingine kaa huyo mwenye umeluzi yani.
Hawezi. So yes ni beef, yes tunaongelea mtaa zetu, yes tuna elevating each other. Yeah, but unaona kama tunapendanga futa, na tunabishananga tu ile. Nika tuna debate tu. Easy, easy. Wagwan, wagwan. We stay your lane, we stay my lane. Yeah. Ile, lakini tuishi tusikuwe na hiyo deep deep. Venye tu unajua hii ni entertainment.
Hii ni entertainment.
Lazima tu tukue emotional kidogo. Lakini msitusiingie kwa vita. Vita tukiingia kuna wenye watatuona kwa na nitonga added advantage.
So unaweza fight after Majembe na nani.
Ama wamuingia kwenye ring wako akina Majembe part 2.
Waingie kwa ring. Hiyo inaweza dai bado.
Inaweza die. Ish, inaweza die vi deadly.
Hiyo tu inamaliza kumaliza tu mzoezi.
Mi naweza kuambia tu wazini kitu ikwe inaweza sema corporate tu mmoja awashike tu hivi. Tuseme bedhi ati mna beef. Ai, tujue nani who is who. Ashike hapa, ashike mama na tia hapa, ashike Mr. Right hapa. Oya, tutembee kila mtu tujue who is who. Unajua ni corporate, they're making money watata. They will make an event out of it, no. Work, create merchandise, whatever. As you know, we make two do out of this thing.
Hii kitu hii event.
Hii kitu kabla tu mmoja kaa safi, lakini safi alikuwa ati Maldroro alisema manzi, we are not an entertainment company. Sio alisema hivyo live.
Nani alisema hivyo?
Usio wa sahi akiingia ikipoa kita alisema hivyo live kwa gala ya nini ya Saf. Alisemanga hivyo, we are not an entertainment company. Si ndio maana zika reduce ma form za Safaricom. Huku huku kona.
Hiyo nimejua leo man.
Yeah.
Juu sasa kaa venye Manati anasema gava support. So who's supporting us? Ni corporates tu. Corporates na wanafikanga bei.
Si ni mafans ndio wanasupport.
No, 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 huyo CEO ni mzungu ama ni Mwafrika?
Mafans na corporate. Si ni nasema ndego. Si ndio? Yeah. Nifanya tu sijui hivyo ndo alisemanga. Do yao most walikuwa na spend wakiweka kama show hivyo all over the country. Sikuwa najuanga hivyo.
Watapitwa, Starlink pia sinakuja.
Yeah. But sasa mazee tunaomba tu corporate ingine juu tunajua kuna corporate zingine mwecheche mwecheche.
Ai, ziko zingine zinakaa most.
Moja tu amue manze. Ameki kitu kwa commercial manze. Tuone yenyewe. Mimi ndio mimi ndio na maana tie kiendesha benzo kama 50. Wallahi ametoka grau for real. Hata kusema yenyewe kwa ghetto alikuwa in prime. Hapo utajua yenyewe bado hii ndio prime yako kwa hizi mabenzo chwani.
Ngapi? You know, manze.
Umetoa hata kwa ghetto manze, watu wote hata mnaishi sijui mnaishi.
Shadi Bibos are pull up na Bima, pull up na Bima. Na si KDD.
Hapana, sasa unajua akina biba inatoa nduri. Hao ni Maheli Davidson, ni Makawasaki, ama sijui manene. Zote zote, unaona, mazote zote manze.
Zile super bikes. Manze.
Ama do mtu mmoja tu siku moja msanii mmoja tu amue shika. Nitango zema super car.
Hizo masuper car genje genje.
Ya siku manze hatulali.
Huwezi doze. Hadi mimi nikiweza shika nadhani mnaweza doze.
Uff.
Buda. Ndio naweza wapea full show bila kulipwa.
Buda. Full show mwecheche 1 hour.
Wadu wasema super car bure. Mimi nikishika nini? Inaitwaje gari? Hadi Demio ni customize kidogo niweke tu system.
Ufanye the Rongai thing.
Ah, buda, buda. Nawaambia hadi hamwezi la. Hamtalala, nitawasumbua yani. Buda, matako italia mbwata.
Mbwata. Nye, gari piam. Ai.
Buda, nikose kusumbua. Buda, buda, hadi sitaki kusema sana hapo mtadhani nachocha.
Ai. Kini it's a good time. It's a good time. It's a good time to
Mimi manze ka fan wa both sides yani. Mimi sina beef na anyone hapo, mimi ni fan. Mimi na consume music.
Mimi tuko hapa consumption.
Tuta consume music.
Sisi watu wa view sasa.
Sisi tuta consume tu music yani.
Tuna consume venye zinakaa mtu.
Jo.
Zinakuvia zinakaa mtu tunakunywa. Iwe unatupeleka hivi anatuambia Denzel wewe keti chini.
Yeah.
Utapimia mama mkipata E, alafu unaambia Mavo unaniambia nini uli drop out of high school. Wewe.
Mi badala hiyo point ya Mavo, ndena nifanye deep research nijue who's Marvin.
Wewe. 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 Hata mimi niko like, who's Marvin? Lakini juu tunawacha tusome script. Script ya Mnisa hapo anatuambia hivi na hivyo. She.
Si ati nini. Kobiente.
Iko biente vibad vibad. Sasa tuseme lakini kuna beef zingine kwani? Hakuna beef zingine.
Kuna beef. Ile tu beef ilikuwa imekuja tu imewashadoriwa ni ya Tipsy G na nani Toxic.
Kuna beef. Beef. Ah, yo.
Ila na ile ni nani na ile yenye Milton alimkata Dread Jazz.
Ye. Hadi nasikia
Hiyo ndio ile ilikuwa ngaiti iko ka beef. Ile ni hadi hiyo si ka beef, hako ni kasupu.
kasupu. Hadi kuna kaingine kalikuwa kaka tunaweza taka kasupu ni ile ya paroti. Ya paroti na maurugwash.
Ni tips ya ni Paroti na confuse na Tipsy G. Ni Paroti ile yenye hiyo ni Paroti ndo alikatwa dread, si Tipsy.
Ni paroti.
Sorry guys.
Hakukatwa dread, bado wana dread.
Alikatwa dread moja, kwani ukumbuki?
Oh, ni moja. Oh, sorry.
Alikatwa moja ndo akakuwa kwa na lawama hapo, amepiga kelele online.
So ski paroti. Kuna siku Maurugwash. Ni jana. Jana ama ni juzi. Kuna juzi, kuna day Maurugwash alikuwa live pale Instagram. Sasa kwambia live tukunanga na tu drama. Suspense drama. Maurugwash ni nani? Akaambia manzi, simu nipe location ya Paroti nimtafute ni mshofom.
Nilichekio vida.
Paroti ni nani? Anarukia ati unanitafuta. Unanitafutia nini? Wewe endelea kubadili na watu, achana na mimi. Una.
Nilichekia akimwambia hivyo hiyo vida.
Wewe unaonaje? Wewe kaa Paroti akisema watoi ni nani?
Sawa tu ni nani hapo?
Ama hata anaenda kuingisha kwa fire die.
Lakini nadhani tu anaongea tu ile tu juu lazima ujidefend tu jina, unajua.
Uja hata jitetee. Jitetee.
Jitetee, lazima ujitetee, lazima ujitetee kiwewe manze.
Ai, lakini tuseme Sasa tuseme 34 break iko na beef na kila mtu.
Manze.
Hapana, tuseme ni Mauru mainly na Manati.
Mati.
Sasa tuseme Manati ya deal na BB Boys, alafu na Mauru deal na Paroti. Ndio. Na Waku Music
Wewe wakuu pia wamejaa ngori. Umesikia hiyo cypher kwanza we buda.
Usifanyi mwichichi.
Hao jamaa wamejaa ngori, yani ashindwa.
Hey, juu hadi hiyo beef hadi
Ni meeting waliitana wakasema cheki tudisiane ndio tuzidoba ama sijui yani.
manze, wakuu.
Hao watu wamejaa ngori right left center everywhere man.
Sijui mbona wase wana sleep on that shit, but wakuu wana drop.
No na drop. Kwanza si nani yeye alikuwa na drop, si ni daily, kuna time fulani nani alikuwa na drop daily, Baba Hakim.
Baba
Alikuwa na drop ni kia daily ama ni like leo nimeamka hivi nimeingia YouTube Amedroja mimi nimekwambia kama bora ni Mkenya msanii rap, mimi nakuwaga subscribe hapo hivyo na consume fully.
big up Baba Kim manze. Manze to si tuna consume. Tuna consume fully.
So mimi nakaa hivi naamka hivi kadili kiingia YouTube napata
Baba Hakim another one.
new video.
Mimi sasa
New video, new audio yani
menye ilikuwa inanibamba ni Maurugosha alikuwa na post picha ya Baba Hakim na ule mwingine anaitangwaje? Jiji ni mwingine. Acha ule ahonga na dread. Acha ule mwingine ahonga amenyoa. Wako Baba Hakim juu ya nduthi wakipiga laps tu na trace nini.
Wewe mwenye sana kwa ganaendesha.
Alafu sasa Maurugosha amepost hapo anasema cheki mkiana ama buddies. Mnishow, mniambie wako wapi ni wa round 2 sai. Mni show wako. Mimi niko like walai simtoe.
Hii ni entertainment yani.
Entertainment pure pure juu manzi mi kama kina Mauro anasema hao ni pure gangster rappers. Pure gangster rappers. 34 Brick ni gangster. Kwanza J Lo.
Si ni kama ile beef fulani ya Mbogi Genje na Gota City.
J Lo ni uongo. Ile Gota City.
Uka Gota hiyo time fulani. Hiyo time walitresiananga hadi.
Really get physical.
Yeah, you'll get physical.
So si ati ni mara ya kwanza. So tu nakwambia ni enta tu yani.
Mi nakwambia hizi beef, hizi nakwambia hizi beef zinakuanga back to back.
Kwenta. Manzi.
Unaona mwingine ameasha ingine. Juu tena, bedari umenikumbusha. Oskide. Oskide manze amekam na allegations zenye ati
Oxido.
oxide.
Unamwita Oskido.
Oxide, oxide.
Niko oxide, ni oxide oxide.
Oh. Hadi mimi uko ushanipoteza umeshindwa.
Oh, sorry, oxide.
Aitagwa oxide. Ule wa O O K Y S I D E.
Oxide. Yes, yeah, oxide, sorry.
Ule mwenye ametoa hadi ngoma ile ya na Khaligraph Jones fulani Stima na kuna ingine hapo bado.
Yeah. Yeah. Sasa yeye manze anasema manze ati Mr. R Mavumbo wenyewe ati mbie pale rhyming book.
Oh, nilicheck hiyo diss yake yenye alidiss pia B-Boys.
So hadi B-boy kuna watu wana bado wako on their neck.
Lakini ama jamaa wote wengine pia anajua, wengine okay. Kila mtu yani anajua sahii ni time fit tu, ni a good time for hip hop, ni beefing season.
Beefing season.
So hadi ikikaa maji hadi inakuja mjamaa ati okay, hadi najua kuna watu watatoka hadi si nani ametaja pia nani Nati.
Lakini bro, mimi kwa sababu video ya Nati imeniua. Na nani ameileta? Mr. Right himself. Only one man who can bring the four elements and destroy this group and dismantle it. This only one man. But amevanish.
Amefanya.
Ni nani? Only Nat. Na Nat. Nat GTA walai mbona? Wa shit.
So alikuwa anamaanisha GTA ndo angefanya wao wasidisiane ama anamaanisha aje? Ama alikuwa tu anamock.
Hapana. Ni ile si unajua if you know Nati. Hata kama unakumbuka hiyo beef ya back in the day ya drilling. Hey, bro, sasa mimi siwezi kuongea sana. Mimi naona tu green kwa macho. Sasa alikuwa Mando, alikuwa anaitwa
Mandi na
Mando na Nati.
Mando na Nati.
Bro, Nando mimi inakwambia.
This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the